Unaligonga lile tuta ili ulipande, ile barabara kuna mita zinatikisika pale katikati, na ndio
Mpaka kumejazwa na kokoto. Sasa ya nini yote hiyo? Haipiti pikipiki, haipiti gari.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika kikao cha pili cha bodi ya barabara mkoa wa Tanga, akiwemo mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Gandilwa pamoja na naibu meya wa jiji la Tanga Joseph Colvert, wamesema matuta yanayowekwa pamoja na rasta zimekuwa changamoto kwa watumiaji wa barabara.
Lakini matuta yawepo, matuta ambayo gari itapita. Tunakiwa gogo moja dogo tu na pikipiki pia zinasimama, na hata ile gogo moja dogo tu kiasi cha paja langu gari pia inasimama, ipite kwa utaratibu, lakini rasta ziondoke kabisa.
Ifanyike feasibility study kujua aina ya matuta ambayo yanahitajika huko barabarani. Matuta kwa kweli mengine yamewekwa sehemu hata hayana sababu. Ukitoka Segera kuja Tanga kuna matuta 96.
Njia kwa kiwango kikubwa saizi watumiaji wa magari ile njia wanaikwepa, hawapiti kulingana na aina ya hizo rasta ambazo zimewekwa. Sasa sijajua mpaka siku moja nikauliza kuwa hivi kuna standard ya kuweka hizi rasta.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima ambaye ni mwenyekiti wa kikao hicho amesema kuna haja ya kuangalia upya uwekaji wa matuta hayo hasa katika maeneo muhimu.
Mimi nimewahi kukuta ajali natoka Dodoma, nikuta basikeli mbili zote zimepigwa na zote watu wamekufa, watu wazima. Baadaye lakini matrafiki wakaniambia sasa bana, hii walikuwa wote wameutwika vizuri. Mimi nakubaliana na wewe kwa maeneo ambayo ni sensitive kwa watoto tutaangalia, na naomba TANROADS na TARURA muangalie sensitivity za watoto ni important, lakini pia tusiharibu safari za watu.
Meneja wa wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA mkoa wa Tanga, Injinia George Tarimo akaeleza hali halisi na kupokea maagizo ya kikao hicho kwamba ataenda kufanyia kazi.
Rasta tunaweka kutokana na watu wa pikipiki, lakini kwa sababu kama kikao kimeamua turejeshe zile matuta, maanake mtu wa pikipiki mkuu akija akikuta tuta yeye analipanda tu, lakini huyu ukiweka rasta pikipiki itamlazimu tu, lazima atafanya nini? Atapunguza mwendo.